Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasugiziana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu ni issue ambazo zimekuwa zikihappen mara kadha wa kadha, na of course zimekuwa zikiwahusu macelebrity wakubwa. Na hii leo bwana, kuna issue hii hapa ambayo of course inamhusu huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana kutokea hapa 255, na tumekuwa tukiona ubabe wake katika industry music kwa miaka hii 15 ambayo yupo kwenye industry kuanzia 2009 ambako alikuwa active, lakini pia mpaka hivi sasa 2024 ambayo akiwa anatimiza miaka 35 na katika game akiwa na miaka 15. So hapo tumezidi kuona kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanya, ameweza kuitransform game kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine, ambayo hii imeweza kuongeza kitu fulani hivi cha kiutofauti na kufanya game kuwa active katika level ya hali ya juu sana. So kuna kitu special ambacho kimekuja ku happen na hiki of course kimeweza kuwastaajabisha idadi kubwa ya watu na kuweza kuacha midomo wazi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wengi hawakutarajia kama ataweza kuzungumzia swala hili, na japokuwa ni moja kati ya swala ambalo of course iliweza kupata nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na idadi kubwa watu bwana waliweza kuliangalia katika namna fulani ambayo imekuwa ni ya kiutofauti kwa asilimia kubwa sana, na of course ilileta impact ambayo ni kubwa sana ndani ya almost ni kama wiki chache hivi zimeweza kupita wiki mpaka tatu hivi mpaka nne hapa, ambako of course iliweza kusikika skendo ya Puff Daddy au P Diddy akienda kwa jina la Sean Diddy Combs, ambaye huyu ni mmoja kati ya rappers kutokea Marekani ambao of course yenye mafanikio makubwa sana, na ukiweka listi ya marappers ambao ni mafanikio basi Puff Daddy yupo pale namba 2, nikimaanisha kwamba anaanza Jay-Z mwenye utajiri wa bilioni 2.5, anakuja Puff Daddy mwenye utajiri wa bilioni 1, ambapo of course ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa akiwa na vinywaji chake ambacho kinaitwa DeLeon, lakini pia ana record label yake ambayo inaitwa Bad Boys, lakini pia yuko kwenye investment tofauti tofauti za mijengo na issue zingine, lakini kuna biashara ambazo ndizo ambazo ziliweza kumfanya ingia kwenye trouble mpaka hivi sasa, ambayo inaonekana kwamba ni mtu ambaye anajihusisha na biashara za kingono, na hilo ndo swala lake kubwa ambalo likaweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia na unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu kuna kesi nyingi sana ambazo zimeweza kufunguliwa kuweza kumshutumu Puff Daddy. Mpaka hivi sasa yuko gerezani, na gereza ambalo yupo linaitwa Metropolitan, moja kati ya gereza ambalo ni gumu kweli kweli na limekuwa ni dangerous kwa asilimia kubwa sana. So watu wengi walianza kuwachukulia attention hata wale ambao walikuwa wanaonekana ni watu ambao wamekuwa karibu au walishawahi kukutana na Puff Daddy kwa namna moja nyingine. So mtu kama Diamond Platnumz, mtu kama Burna Boy, mtu kama Wizkid, mtu kama Meek Mill ambao of course walionekana wako karibu na Puff Daddy, lakini pia hata French Montana waliweza kuingia kwenye trouble ya kuweza kuzungumziwa vibaya kweli kweli, na hata Justin Bieber katika trouble hiyo kuonekana kwamba walinyanyaswa na kingono na Puff Daddy. So kwa zile assumption ambazo zilikuwepo ziliweza kuingiza watu wengi kwenye trouble. So kwa kipindi cha muda mrefu kwa upande wa Diamond Platnumz, msanii kutoka hapa 255, aliweza kuonekana yuko kimya na hajaweza kulizungumzia hili swala popote, lakini kumbe behind the scene bwana, kuna mambo mazito ambayo aliweza kuyapitia. Kumbuka kwamba yule ni binadamu na especially kufika time ambayo dunia yote inakuzungumzia wewe katika namna fulani ambayo of course inakuwa ni negative obvious, basi lazima uweze kujikuta unapitia katika wakati fulani ambao unakuwa ni mgumu kwelikweli, ambao of course kama utakuwa makini unaweza ukatoka mchezoni kwenye game ya music na kujikuta ufanye muziki katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi. So watu wengi wakawa wanataka kujua vitu vingi sana kwamba ni kitu gani ambacho aliweza kukifanya mpaka kuweza kumaintain yale maneno yote ambayo alikuwa anazungumzwa na watu, kwa sababu kuna moja kati ya interview ambayo alifanya mkoani katika redio moja kuweza kudai kwamba alifika nyumbani kwa Diddy. Of course kuna vitu vingi sana ambavyo alivifanya ambavyo vina future ya mbele, sio vya kuionyesha katika social media. So kwa kauli kama hiyo iliweza kuacha maswali mengi sana kwa watu, na hapo ndipo ambapo gumzo kubwa liliweza kuibuka katikati ya watu na wengi kuraise maswali mengi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati Ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu imezidi kuiangalia katika namna fulani ambayo imekuwa ni kiutofauti sana, na wengi bwana wametaka kupata, naweza nikasema ni kama vile majibu fulani hivi ya quickly sana kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini ilikuwa ni ngumu kuweza kuyaweka wazi, kwa sababu kama angeweka wazi basi ni kama vile angeifanya mada hii kuwa hot kwelikweli. So ukimya wake ni kama ndio ambao umeweza kupoza pia issue hii kuweza kupoa, japokuwa ilikuwa inazidi kukumbukwa kila siku kutokana na kesi ambazo zilikuwa zinaibuka kila siku kuendelea kumwattack Puff Daddy au Diddy mara kadha wa kadha. So kuna vitu vingi ambavyo viweza kutokea na of course vinaonekana dhahiri shahiri viweza kumwathiri kiakili kwa asilimia kubwa sana, lakini at the end of the day ni kwamba vilianza kupungua siku hadi siku kutokana na matukio mbalimbali ambayo yaliweza kuja kuibuka hapa katikati, kama kuweza kutokea tukio la mtangazaji katika redio yake anayomiliki ya Wasafi FM ambaye anaitwa Didi Shaibu ambaye aliweza kufariki siku chache baada ya tukio hilo kuwa happen, liliweza kuzimwa katika namna kama hiyo. So ni vitu ambavyo of course viliweza kumchanganya kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu vyote viliweza kufika kwa wakati mmoja, lakini aliweza kuvimaintain na tumeona ameendelea kuperform kwenye Wasafi Festival, lakini pia na mashow mbalimbali ambayo alikuwa anakuja mbele yake kwa kiasi kikubwa sana, na hiyo ndo maana ya professional artist au professional artist ambaye of course amekuwa akideliver kitu ambacho ni bora. Mwingine angeweza kuanzisha vurugu na vitu kama hivyo na sintofahamu zingekuwa nyingi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.